Pende tusipende, tuko co-integrated tunavyosema kwenye econometrics. Yaani tunachofanya huku kwenye muungano ambapo sehemu kubwa ya huku chini ni upande wa bara na wanachofanya Zanzibar, kwa kweli hatuwezi kuachana. Na kuna kitu amenong'ona hapa nimefurahi kweli kweli, basi tu, lakini siwezi kukisema mimi mwenyewe sasa hivi. Kwa sababu sisi tulishakubaliana haya mazungumzo ya ndani tutakuja kuyatoa baada ya kuingiza kwenye mchakato fulani wa ndani wa serikali. Tutakuja kuwa na kongamano kubwa pengine la siku 3, lakini hatutaki kwenda na mapendekezo very specific. Tukaenda tukaleta taharuki kabla kwanza mfumo wetu wa uongozi wa nchi, yule aliyekabidhiwa nchi ambao Watanzania wote wanamwangalia ni mmoja tu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutapata fursa, tumeshaahidiwa, tutaenda kumbrief kwanza, alafu tutatoka, tutakuwa na kikao kazi cha baraza la mawaziri na makatibu wakuu. Tutawabrief, wala sio necessarily kwa ajili ya kufanya maamuzi. Ni kwamba tutakapokuja kuleta sasa like a white paper, watu wajadili mara ya mwisho. Hatutaki kuwateki viongozi wetu by surprise. Hatutaki na wenyewe wasikie kwenye redio, imekuwa hivyo, kwenye lugha, wameamua hivyo. Yaani yeye akaya anaangalia sasa, kumbe ni mapendekezo ya serikali hivyo. Haya tunajadili mpaka sasa hivi ni masuala ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tutakapopata fursa ambayo tumeshaahidiwa kumuona rais wetu na kumpitisha, akasema sasa endeleeni, halafu tukaenda kwenye baraza la kazi, yale mapendekezo sio maamuzi bado, yatakuwa sasa mapendekezo ya serikali, kwa sababu kiongozi wa serikali ni mmoja tu. Kwa hiyo huko tutafika huko, lakini bahati nzuri hapa katikati tunafanya mengi. Wenzetu wa Zanzibar najua tayari mnataka na nyinyi kwenda kwenye mchakato kama huo. Mheshimiwa Lela anafurahi sana huu udugu wa damu tuliokuwa nao, unashukuru. Na nikutangazia tu ziara yetu ya Pemba ilizaa matunda, unafahamu, lakini huo ndio umoja ambao tulionao kati ya upande wetu wa Zanzibar.
Nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Profesa Mkenda na timu zako zote, uongozi nzima wa wizara kwa kazi hii ambayo mnaisimamia. Inaonekana ile seriousness ambayo tuko nayo kama serikali katika kutaka mabadiliko katika mifumo yetu ya elimu. Lakini kama ambavyo umetangulia kusema, kazi hii ambayo inafanywa kwa upande wa huku Tanzania bara, kazi hii tuko nayo kwa upande wa Tanzania visiwani. Na ni bahati njema, we are very lucky kama imetokezea sote tunafanya mabadiliko haya kwa muda kwa kipindi kimoja. Tunajua elimu ya juu ni swali la muungano, lakini elimu ya chini ni swali la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ina utaratibu wake, lakini kwa upande wa Tanzania bara ina utaratibu wake. Lakini mwisho wa siku wote hawa ambao tunawakuza katika mikondo miwili tofauti wanakuja kukutana hapa juu. Shida hapo ndo inapoanzia. Yule kakutana na mkondo wa Nungwi, yule kakutana na mkondo wa Msasani, vina vile tunasema deep sea na shallow sea. Kwa hiyo inakuwa ni shida sasa kumerge, na tukasema kwa makusudi mazima serikali zote mbili zikaleta agizo hili kusimamia mabadiliko, na wakatutaka na tukapewa maagizo sisi kama mawaziri wenye sekta kusimamia mabadiliko haya. Sasa tusipishane, hata kama wale wanakuwa wakiogelea kule baharini na hawa wanakuwa kwenye milima na kwenye madini, lakini mwisho wa siku yule mvuvi na yule mwindaji lazima wa the same page katika mifumo yetu. Niwapongeze sana kwa sababu nilishasikia, hichi ni kikao cha pili ambacho nahudhuria kuona mapendekezo ya matamko mbalimbali kuhusiana na sera, lakini kuhusiana na mitaala. Na niwapongeze kwa upande wa timu wa Tanzania bara, wawakilishi kutoka Zanzibar wapo na wanashiriki 100%, na ambao wamekuja ni wataalamu wa mitaala na ni wataalamu wa sera kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo haya mnayojadili huku katika mielekeo ile ile inasaidia sana ile kamati ya Zanzibar. Na kwa taarifa ambazo walinipa kikosi cha Zanzibar, walisema tayari walionana na kamati nyote mbili wakapata kuona mule ambapo mmetembea, na nataka nikuthibitishieni, ni juzi tu Jumamosi, ni Jumapili, this Sunday. Sisi hatuna weekend siku hizi Zanzibar, yani we have forget about weekend. Tulikuwa kuanzia saa 2 mpaka saa 2 za usiku. Ni first presentation ya mapendekezo ambayo yapo. Cha kufurahisha ni kuwa hakuna tofauti kubwa katika yale ambayo yako huku na yale yamo kule. Kilichobakia kama ambavyo mtangulizi wangu ametangulia, pacha wangu profesa, ni kuwa bado ni mali ya wizara. Kilichobakia sasa ni kwenda kwa viongozi wetu tukawapelekea mapendekezo na kupata baraka zao, halafu watatuambia kipi na kipi tuanze katika utekelezaji.